Kabisa kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba 2 Gor Mahia 0, tamasha la Simba Day. Bana Dr.
Wow. Ilikuwa ni siku bora sana leo na umeona ilikuwa ni big day ambayo kila mmoja alikuwa anasubiria kuitazama leo. Yes, tumeangalia, we have a good team indeed. To me, man of the match leo alikuwa ni Nabi Kamara mwenye jezi namba 30, na niwaambie tu hiyo jezi ndio ambayo alikuwa anavaa Patrick Mutesa Mafisango, mchezaji ambaye alikuwa ni potential ya klabu ya Simba kwenye eneo la midfield, na leo wao yes ameitendea haki hiyo namba 30 kama eneo la kiungo. Nabi Kamara leo amecheza maeneo matatu tofauti ya uwanja. Ameanza kama kiungo mshambuliaji, ame switch off kutoka kwa kiungo mshambuliaji akaja kuwa defensive midfielder, na lastly amemalizia kuwa fullback namba 3. Wow, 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 what a player! Maana yake mpira unamtii miguuni mwake. Mpira ukifika miguuni mwa Nabi Kamara, ngazi zote za mpira zinakuwa chini yake. Mpira unamwambia Nabi Kamara, nitupe kokote unakotaka, mimi nitakwenda. Ile quick turning, quick sharpness ambayo anaifanya, kurotate kule eneo kubwa, wow, to me atasumbua sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Naby Keita, ladies and gentlemen, this is a new star kwenye NBC Premier League we have in Simba Sports Club. Leo tumecheza vizuri. Mchezaji mwingine mimi namuona ambaye atakuwa tishio hasa kwa dabi ya Kariakoo ni Rushine De Reuck. Namna ambavyo amefanya ball blocks 4, kafanya interception 4, ball blocks 4, area balls 5 na amefanya save za hatari zaidi ya 6. Huyo ni mwamba kutoka Bafana Bafana na Mamelodi Sundowns, anaitwa Delock, Rushine De Reuck. Bonge moja la beki pale tumepata kuanzia footwork, height, body fitness, ball brain, ball control, ball balance ya hali ya juu sana. Niwaambie tu sita watu, hichi kikosi ni hatari. Yes, mtizame eneo Maema kuna pattern anayocheza eneo la juu kama kiungo namba 10. Leo ukimwangalia mwalimu Fadlu Davids hakuwa na mfumo maalumu kisayansi, alikuwa ni kama logarithm. Mbelezu, logarithm haitabiriki, unaweza kaja na approach aina yoyote. Leo ndio mwalimu Fadlu Davids mfumo ambao tumia. Ukimwangalia leo kwa mara ya kwanza umemjua Lasiboni wa Simba Ladack amecheza namba 2 leo. Amecheza namba 2 ambayo ni wing back ambayo inapanda na kushuka, inamwaga maji, ina overlap kwenye eneo la flanks, kwenye eneo la kutumia inner half space. Mpira anaocheza Ladack sasa hivi, hiyo ni sayansi ya mwalimu. Amemswitch kutoka kwenye winga ya kukimbia kuwa kwenye wing back, na alimwambia if you want to remain Simba unatakiwa ucheze namba 2, kama ambavyo Shomari Kapombe alikuwa switch off kutoka kwenye kiungo midfielder kuja kwenye eneo la namba 2. Leo unamwona kwa mara ya kwanza Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu. Modern football inamlazimisha, inambadilisha kutoka kwenye natural wing kuja kwenye mchezaji wa fullback namba 2, na amefanya vizuri. Anapanda juu, anakuja ukaba kwenye natural position. Wow, wow. Tumpigie makofi mengi sana mwalimu wa mpira kocha Fadlu Davids.
Anthony
Lakini tumemwona pia kwa upande wa Wilson Nangu na mwenyewe akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao ameonyesha kitu siku ya leo.
Kwa mchezo wa leo
Yes, of course Wilson Nangu. Kabla Wilson Nangu mzungumzie bwana mdogo ambaye hata jabare hana hata nywele kwenye makwapa, anaitwa Anthony Mligo.
Anthony Mligo.
He is a new star. Ladies and gentlemen, mtamsahau Shabalala muda si mrefu. Mtamsahau Shabalala.
mapema na ni mechi ya kirafiki hii.
Wazi pengo la Shabalala.
Nakwambiaje, hii ni mechi kubwa. Gor Mahia ni timu kubwa. Imemaliza nafasi ya pili pale kuna ligi kuu nchini Kenya. Imezidiwa alama 3 tu na Police FC na wakachukua bingwa, wamemaliza nafasi ya pili. Na hawa Gor Mahia leo hii ya mizani ya CAF Champions League. Sio mechi, ni mechi nzuri sana, ndio maana naona hatujafunga magoli mengi. Jamani, mumwangalie Anthony Mligo, umri wake na anayofanya uwanjani vitu viwili tofauti. Huyu bwana mdogo ni hatari. Unajua sifa ya beki ni kujua unakaba kwa wakati gani timu ikiwa off possession, ikiwa haina mpira, na unakaa kwenye nafasi ipi timu ikiwa in possession, maana yake ikiwa ina possess mpira. Huyo ndio Anthony Mligo, hachoki, anapanda, anakaba kwa space, ile box box, zone marking anaifanya kwa vitendo. Huyo Anthony Mligo, angalia ni mipira mingapi amepoteza, ile accuracy ya pass ni zaidi ya asilimia 98.5. Huyo ni Anthony Mligo, bwana mdogo ambaye kimsingi mimi nimemzidi mbali sana, ni mdogo wangu wa mwisho, si wa mwisho huko. Haujalita wala haujadefine kila anachokifanya ndani ya uwanja. Niwaambie tu, watu wengi walifikiri tumesajili wachezaji wa kawaida, lakini angalieni kikosi cha leo, wachezaji ni wazuri. Zungumzia mchezaji kama Yakubu Selemani, angalia alivyocheza, amefanya save mbili za hatari baada ya kuingia. Huyo ni star mwingine kwenye eneo la goalkeeping. Msimu huu, msimu ulioisha, tumepata goalkeeper bora ambaye ameongoza clean sheet ambaye anamzungumzia Musa Pimpin Kamara. Jamani, huyu Yakubu Selemani anakuja take over kuwa goalkeeper mwingine bora ambaye msimu ujao inawezekana kama atapata mechi nyingi ataweza kumaliza clean sheet nyingi uwanjani.
Tumalize na hili, Dr.
Yes.
Mechi ya leo inatosha kutoa salamu moja kwa moja kwamba uteja sasa basi kwa wapinzani wenu.
Kabisa, kwa sababu niwaambie Simba hii ambayo Jeruti amewekeza bilioni 38.5.